Sana kwa taarifa hiyo. Kikosi cha timu ya Azam FC leo asubuhi kimeanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaoanza rasmi Disemba 17 mwaka huu. Wachezaji na benchi la ufundi walisimama kwa dakika moja kuomboleza kifo cha mchezaji wa timu ya vijana ya Mbao FC Ismaili Khalfan. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kikosi hicho kimerejea tena kwenye mazoezi ikiwa ni baada ya mapumziko ya wiki 2 mara baada ya kumalizika kwa mzunguko wa kwanza. Ni wachezaji watatu tu wa Azam FC waliokosekana kwenye mazoezi hayo wakiwa na ruhusa maalum, ambapo ni beki Erasto Nyoni, washambuliaji wapya kutoka Ghana Samuel Afful na Yahaya Mohamed wanaotarajiwa kuanza rasmi kujifua na wenzao kuanzia kesho Jumanne. Wachezaji wengine walioshindwa kufanya mazoezi ni winga Hamisi Mcha anayesumbuliwa na maumivu ya nyonga ambaye alipewa programu maalum ya mazoezi na mtaalamu wa viungo wa Azam FC Sergio Perez Soto, huku beki wa kushoto Gadiel Michael akiwa ameteguka mkono aliyoumia wakati akifanya mazoezi binafsi wakati wa likizo.
Leo ndo tumeanza rasmi mazoezi kwa maana ya walimu baada ya kufika juzi usiku. Leo tumeanza mazoezi na zaidi unaangalia mwalimu anatengeneza zaidi stamina, unaona watu wananyanyua vyuma, wanafanya kuongeza nguvu ili kujiandaa kwa ajili ya kucheza. Lakini tuna wachezaji wale ambao tumewasajili katika dirisha dogo akiwemo Yahya Mohamed kutoka Ghana mshambuliaji, pamoja na Samuel Efo mshambuliaji. Hawa tunatarajia kuwapokea leo kwa ajili ya kujiunga na wenzao kwa mazoezi, na mara baada ya kufika ni kwamba moja kwa moja tutakuwa nao mazoezini kesho.
Ikumbukwe Azam FC mechi yake ya kwanza itacheza na African Lyon tarehe 18 mwezi huu wa 12.